Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Madini. Mheshimiwa Michael Kembaki.
Kwa niaba ya wananchi wa Tarime mjini, naomba swali langu namba 336 zipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mgodi wa Kibaga kuna umiliki wa leseni namba PML 000851 na 000852 zinazomilikiwa na Bi Virginia Mkandala na Bwana Samson Gesase. Mgodi huo ulikuwa na changamoto ya kukosa meneja wa mgodi, hivyo kushindwa kudhibiti uchimbaji na uchenjuaji wa madini katika eneo hilo. Hivyo Tume ya Madini iliweka utaratibu wa kusimamia mgao wa mawe ambapo vibali vya ugawaji vilikuwa vikitegemea utayari na wito kutoka kwa wamiliki wa leseni. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hapakuwa na utaratibu mzuri wa kusimamia hatua zote za uzalishaji, Tume ya Madini ililazimika kutoza tozo za serikali kwenye hatua za ugawaji wa mawe. Mgodi huo kwa sasa umeboresha usimamizi kwa kuteua meneja wa mgodi ambaye anasimamia shughuli zote za uzalishaji. Hivyo kuanzia tarehe 1 Aprili 2024, yaani mwezi uliopita, Tume ya Madini imesitisha zoezi la mgao wa mawe na shughuli za uzalishaji katika mgodi huo zinaendelea kufanyika kwa mujibu wa sheria ya madini sura 123.
Mheshimiwa Kembaki.
Naomba nipongeze serikali kwa majibu mazuri na namna ambavyo wameweza kutatua changamoto za wachimbaji wadogo katika mgodi wa Kibaga. Pamoja na majibu hayo mazuri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, umekuwepo mgodi wa Barrick ambao unafanya utafiti katika kata za Ketare, Turwa pamoja na Kenyamanyori, lakini wamekuwa wakiwapa wenyeji wale wenye maeneo wanawapa shilingi 20,000. Je, nini mwongozo wa serikali kuhusiana na malipo haya madogo yanayofanywa na mgodi wa Barrick? Swali la pili, upo wasiwasi mkubwa ambao wanao wale wachimbaji wadogo katika eneo la Tarime mjini kutokana na ujio wa Barrick katika maeneo yao.
Mheshimiwa Waziri.
Je, serikali inawahakikishia nini hawa wachimbaji wadogo ili kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, wasiingiliwe au wasipate hasara kutokana na ujio wa Barrick?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Kembaki kwa jinsi anavyowatetea wananchi wake wa jimbo lake la Tarime mjini. Lakini pia nitumie nafasi hii kumjulisha kwamba Barrick wanapofanya utafiti katika maeneo yao ya leseni na tafiti zile zinapopita katika maeneo yenye mazao au bidhaa za wananchi katika yale maeneo ambapo bado wananchi wanaishi, huwa wanapita wakiwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ambaye wataalamu wake wa sekta ya ardhi hufanya tathmini ili kujua kwamba mazao yaliyoharibiwa yana thamani kiasi gani na hufidiwa kwa mujibu wa kiwango cha uharibifu uliofanyika katika sehemu walizopita katika tafiti zao. Kwa swali lake la pili, Barrick inapoendelea na tafiti zake na wanapofanya tafiti mpaka nje ya maeneo ya leseni yao, kwa maana kuna maeneo ya wachimbaji wadogo, hawawezi kufanya kitu chochote kinyume na taratibu zilizowekwa na sheria za nchi, ikiwemo sheria ya madini sura 123, kanuni na miongozo mbalimbali ya serikali. Kama atahitaji eneo la mtu atalifidia. Kama analifanya ili aweze kuwawezesha wachimbaji wadogo, maana yake kumekuwa na hiyo dhana ya kuwasaidia utafiti na mitaji, basi hiyo ndio dhana. Lakini wananchi wa maeneo hayo niwape faraja kwamba hakuna hata kipande chao cha ardhi kitakachochukuliwa na mwekezaji kinyume na sheria au sehemu ambayo amepewa kihalali. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Itara.